Kiuchumi vitu vinavyoweza kupandisha ama kuleta mfumuko wa bei ni ya kwanza ni scarcity ama uadimu wa bidhaa, lakini pia masuala mazima ya usafirishaji. Kukiwa na miundombinu ambayo sio rafiki, inaweza ikapelekea bidhaa kupanda bei kwa namna moja ama nyingine. Hakuna bidhaa ambayo ina bei tofauti na kama ilivyokuwa hapo awali. Nini bidhaa zimekuwa hazijapanda bei? Moja kati ya utaratibu tunaotumia hapa soko kuu ni uwazi wa bei, yani price transparency, kwa maana kwamba ukipita katika mfano bucha, bidhaa za nyama, mfano bucha, buchani pale ukipita utakuta tumebandika matangazo yanayoonyesha bei elekezi. Mfano kilo moja ya nyama ni shilingi 12,000. Kwa hiyo hii ni kulinda haki ya mteja. Uwazi ambao tumeuweka kama serikali kwamba kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata bidhaa kwa kupata bei elekezi. Uzalishaji ulioongezeka katika mazao, Tanzania tumeweza kuzalisha takriban tani milioni 24 ya vyakula. Kwa hiyo unakuta kuna constant supply ya vyakula masokoni kwa sababu kuko na high supply na low demand. Hapo lingine kuna ruzuku pia zimetolewa na serikali, mfano ruzuku katika mafuta imepelekea hata zana zima ya usafirishaji kuwa na bei rahisi kutoka maeneo moja kwenda jengine. Lakini jambo lingine ni kwamba kuna miundombinu bora sana katika taifa letu. Kwa hiyo unaweza kukuta mfumo mzima wa miundombinu ilivyokuwa mizuri, barabara za lami, treni. Kwa hiyo hizi bidhaa zote zinavyoletwa zinaletwa kwa uharaka kwa gharama ya kawaida. Hata zile bidhaa za viwandani pia bei zao ni himilivu. Serikali imeondoa tozo mbalimbali na kodi chechefu, takriban tozo 105 ziliondolewa. Kwa hiyo yote imepelekea kwamba kutokuwa na mfumuko wa bei wa bidhaa katika maeneo yetu ya masoko. Hii fursa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hii regional integrations zimerahisisha pia mfumo mzima wa mazao kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba wananchi, kuwahamasisha wananchi hususan wale wa mkoa wa Arusha kwamba wasizani kwamba masokoni kuna bei zaidi ya ile bei iliyopo. Bei ni zile zile, na watu wasitumie huu mwanya kama kuwapotosha wananchi kwamba kuna bei masokoni hazishikiki. Bei ni za kawaida kwa sababu serikali imeshaweka mazingira mazuri ya watu kufanya biashara na watu kuhakikisha kwamba wananufaika na hizo shughuli za biashara.
Kwa kweli biashara kwa kipindi hiki sio mbaya. Yaani tangu Mheshimiwa Rais ameleta Royal Tours katika mkoa huu wa Arusha, biashara kweli ni nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Royal Tours katika mkoa wa Arusha. Kwa kweli sio mbaya, biashara inaenda vizuri. Zilizoko hapa sokoni ni bei zile zile za kawaida, hakuna kitu kilichopanda bei.
Kwa kweli biashara sasa hivi imekuwa ni ya kawaida, wateja hawapo, yani hawaonekani. Kwa bei kweli zimepanda bei na walaji sio wengi sana wanaokuja kununua vitu na biashara nani, vitu bei iko pale pale. Serikali iangalie namna ya kuboresha tu.
Kipindi cha sikukuu kwa kweli biashara ni changamoto. Tunategemea kuona wateja wengi, lakini tunavyoona sasa hivi wateja kidogo hali yao sio nzuri kipesa. Ndio maana unaona biashara imekuwa slow. Cha kufanyika kwanza, madalali wamekuwa wengi katika hii biashara ya nyama. Maana ng'ombe mmoja anaweza kauzwa na dalali watatu. Mpaka uje ununue, ina maana ameshapita kwa dalali watatu, ndio changamoto. Kwanza dalali wapunguzwe mnadani.